Kufikiri kwa vile mtu amekosea hafiki kwenye hatima. You are very wrong, absolutely wrong. You are out of service. Mungu anataka kutimiza jambo duniani, na anapotaka kutimiza jambo huwa anaandaa mtu. Watu waliosoma wote hapa, hebu nisikilize. Inagharimu miaka mingapi kumzalisha profesa? Hebu tuhesabu kidogo. Vitoto siku hizi kako darasa la tatu kanaanza nasare. Kuna nasare ya kwanza, kako hako miaka 3 kanaanza nasare ya kwanza, si inaitwa nini? Hatukuzisoma sisi wakati ule. Vinakunywa maziwa we. Inaitwa sio P1. Kanasoma miaka 3 pale. Mwaka wa kwanza kanasoma kana miaka 3, kana miaka 5 kanaanza darasa la kwanza. Kameanza miaka 2 hapo. Kanamaliza pale miaka 2 hii kanaanza mpaka darasa la 7 miaka 9. Miaka 9 kanaanza form 1 miaka 4 mpaka form 4 miaka 13. Ya shule tu. Kaingia form 5 hapo miaka 2 mingine miaka 15. Kanamaliza kanaingia chuo, kama akifanikiwa kusoma miaka 3 chuo, basi kana miaka 10 na ngapi hiyo? 18. Hapo kana degree ya kwanza. Kanaanza kusoma masters miezi 18 academic years, miaka 2 hiyo, kana ngapi hapo? 20. 20 sasa anaanza sasa, kama anataka kusoma moja kwa moja aanze kusoma PhD, na PhD yetu hapa sio zaidi ya miaka 6. Sio chini ya miaka 6. PhD kabisa ile university PhD, acha hizi za nani hizi. Sio chini ya miaka 6. Anakuja kumaliza pale, hiyo tumefika miaka 20, unajumlisha na 6, 26. Hapo hajawa profesa. Anapoanza profesa sasa anaanza kuandika mapublication kwenye journal zinazokubalika. Na sio journal za hizi, journal international journal. Unaanza mapublication. Unaanza invention. Ukumbuke pia a PhD is a research based degree. Ni degree ambayo msingi wake ni research. Kwa hiyo unaanza kuandika mapublication kwenye journal zinazokubalika. Mapublication ni nini kwa ndugu zangu ambao tumetoka Mahenge? Nisikilize vizuri. Publication ni kwamba kuna watu wana journal zao, niseme wana site zao ambazo wangependa mtu achangie kwenye kugundua kitu ambacho hakijagunduliwa na wengine duniani. Sasa wewe unafanya research na uchunguzi ili ugundue kitu ambacho hakijagunduliwa na mtu mwingine, na wewe ukipeleke dunia ikione na ikitumie kwenye matumizi ya kawaida. Unaitwa wewe ni msomi ambaye na yeye amechangia kwenye kugundua kitu ambacho asingekuwepo yeye kisingekuwepo. Hayo mapublication yako mengi, unaanza la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, la sita, saba, unaendelea, unapiga kitabu hapo huku unaendelea na shughuli zako, hujawa profesa hapo. Baadaye unaweza kupewa labda associate professor, kwenda kupiga uprofesa wetu wa hapa mpaka mtu angalau kuanzia miaka 50, 55, 60, angalau ukiupata una miaka 40 hapa ni wale wenye bahati hapo, bahati sana hapa. Kule Ulaya kwenyewe mpaka 25, 28 unakuta ka profesa kwa sababu ya system yao ya elimu. Hapa kwetu sisi 40. Kwa hiyo ukimpoteza profesa mmoja ili uje umzalishe mwingine ni baada ya miaka 40 na ushehe. Unanielewa sasa? Na Mungu akitaka kumtumia mtu huwa anamwandaa, anampitisha mapito, matatizo magumu, milima, mabonde, mpaka anapofika mahala fulani miaka ya kutosha, Mungu anasema sasa huyu sasa anaaminika kutumiwa na mimi Mungu, kwa sababu huyu hata akiteleza najua tu kwa namna alivyopita ana uwezo wa kuamka tena. Huyu mtu sio wale wakiteleza anasema jamani Mungu nimekutumikia miaka mingi sasa nimekosea, nitafanyaje? Wacha nilale hapa hapo waendelee wengine. Mungu anasema ujapoanguka inuka tena. Ukiteleza jikungute mavumbi pale, anza tena. Kuteleza kwako hakujaondoa hatima yako iliyopangiwa na Bwana. Amka uanze, songa mbele. Mtu apige kelele haleluya. Sasa Mpaka Mungu akulete kwenye level, hebu sema level, kiwango kile cha Mungu anakuamini kwamba huyu nikimwamini kwa ajili ya hili jambo hata niangusha. Na hicho anakutengeneza, linakuwa kila yanayokupata hakuna geni. Ukianza kupatwa na mambo unasema kwa kweli hili ni geni, hujakuwa bado. Yaani hiki kitu sijawahi kukiona, hujakuwa bado. Daudi akamwona Goliati, akasema nataka kupigana naye. Daudi akasema watu kama Goliati nilishawaona. Akasemaje? Mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, akaja dubu na akaja simba, dubu na akaja simba, nikampiga nikamuua, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa na yeye nitamtenda kama nilivyowatenda dubu na simba. Yaani manake nimekwisha kuyaona haya. Kuna mambo yanakupata leo, Mungu anaruhusu uyaone kwa sababu future yako ni kubwa sana. Mungu ili akuamini anakupitisha kwenye mashimo, kwenye mashamba, kwenye matatizo, kwenye lawama, kwenye kuonewa, kwenye kuzomewa, kwenye kuachwa, kwenye kuaibisha. Anakutengenezea tabia ambayo atakapokubariki ujue wewe ni mwanadamu, uwe na uwezo wa kuhurumia wengine na uwe na uwezo wa kusaidia wengine. Haleluya. Katikati hapa atakupa na marafiki wengine wema, wengine wa kukuacha, ili pia uwe na uwezo wa kuvumilia kuachwa na marafiki. Umenielewa eh? Usifikiri wale wanaokuacha wametumwa na shetani, wametumwa na Mungu. Kwamba bwana hebu kaa naye, alafu bila sababu shu. Yaani mimi nashangaa hata sijamkosea. Sio kwamba haukuhitaji kumkosea. Aliletwa kwako alafu akaondolewa ili Mungu aone hata kama nikikunyang'anya mkongojo wako wa kutembelea, je, bado utaendelea kutembelea? Hata kama nikikunyang'anya fimbo unayoitumaini utaendelea kutembea? Sisi wenzako tumeamua kutembea. Kuna fimbo, hakuna fimbo, tunatembea. Tuna mali, hatuna mali, tunatembea. Tuna fedha, hatuna fedha, tunatembea. Wandugu wanatupenda au hapana, sisi tumeamua kutembea. Geita tunatembea, Mwanza tunatembea, Arusha tunatembea, Morogoro tunatembea, Tanga tunatembea, tunatembea Gongo la Mboto tunatembea, tunatembea Tegeta. Tumeamua kutembea Mongo la Mboto, tunatembea mpaka kwenye hatima yetu. Mtu aseme haleluya. Akinipa yeye ni Mungu, asiponipa yeye ni Mungu. Akinisaidia yeye ni Mungu, asiponisaidia yeye ni Mungu. Akinifariji yeye ni Mungu, asiponifariji yeye ni Mungu. Nikipanda juu ya mlima mrefu yeye ni Mungu, nikishuka yeye ni Mungu. Wakinizomea yeye ni Mungu, nikiaibishwa yeye ni Mungu. Kinachofanya hayo yanipate kwa sababu natengenezwa, nasukwa, nafanyiwa wiring. Mtu aseme wiring. Nafanyiwa wiring ili nije niibebe hatima. Maana hatima yangu ni kubwa sana, future yangu ni nzito, inahitaji kusukwa, inahitaji kufanyiwa wiring, inahitaji kusukwa, kutengenezwa, kuvishwa viatu, kuvaa uso usio na aibu, kuendelea mbele hata katikati ya mashaka. Hata wakati hakuna chakula nasonga, hata wakati sina kazi nasonga, hata wakati watu wameniundia zengwe nasonga, hata wakati wananiaibisha nasonga. Nasonga kwa sababu shida hizo, tabu hizo, magumu hayo, matatizo hayo yametengenezwa na yeye ili kunifanya niwe na tabia itakayonifanya nibebe hiyo hatima niliyoandaliwa. Hallelujah. Sometimes you look at what is happening in your life and you think you are a loser. My dear, you are not.
Unaangalia maisha yanavyoendelea, unaona mimi nimekwisha. Kwishilia mbali. Hey, hey. Hey, hey. Hujaisha. Yaani mpaka Mungu aproduce mtu mwenye akili kama ya kwako imemchukua muda. Mpaka Mungu azalishe mtu awe mbunge wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aweze kuargue kama mbunge. Wakati huo huo ni mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi, anaweza kuongea kichama. Wakati huo huo ni askofu, anaweza kuongea na familia yake. Wakati huo ni baba wa familia, ni mume wa Grace na baba Manase na baba Ruthi. Wakati huo huo ni baba wa familia ya Ufufuo na Uzima, na haachi kwenda bungeni, na haachi kuhubiri, na haachi kwenda bungeni, na haachi chama, na anatabiri, na anasema, na hajaacha kuona. Mungu inabidi akuandae miaka mingi sana, na anayecheza utasagwa sagwa vipande vipande.